Mtazamaji, katika habari zetu za michezo na burudani, nami Super Sub Striker Hamisi Holela nipo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea katika michezo na burudani. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo ametoa wito kwa wadau wa sekta ya michezo nchini kushirikiana na jeshi hilo katika kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana kote nchini kwa manufaa ya taifa. Taarifa zaidi na mwanamchezo wetu Oscar Urasa.
Vijana hawa wanne wa Jeshi la Kujenga Taifa wamesimama hapa kiukakamavu mbele ya mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Michael Isamuhyo kutunukiwa vyeti na tuzo za heshima kwa mchango wao kwa jeshi hilo kupitia mchezo wa riadha. Meja Jenerali Isamuhyo anasema taifa linaweza kupata na michezo wengi zaidi watakaoitangaza nchi kimataifa endapo wadau wa sekta ya michezo wataungana na kuwa na lengo moja.
Ili mkono uweze kuwa na grip ni pale unapokunja hivi vidole vitalingana, na ukivikunja vizuri vimelingana vikashika hivi na hili ikaja ndio unapata ile grip. Wanapoungana pamoja hivi na kukunja hivi, hao vijana wanafanya vizuri.
Aidha, Meja Jenerali Isamuhyo anasema mafanikio aliyopata mwanariadha Alphonce Simbu na wenzake si ya Jeshi la Kujenga Taifa pekee, bali nchi nzima, kauli inayoungwa mkono na wadau wa michezo.
Wako wakina Simbu wengi sana huko mtaani, lakini bado serikali ambayo ndio inahitaji kushirikiana na wadau kama JKT kwenda kuwachambua kule.
Ni mwanzo tumepata medali moja kupitia kijana wako, lakini nilisema juzi mbele ya waziri kwamba huwa mbegu haiwagi gunia la mahindi, inakuwaga ni punje moja.
Akizungumza kwa niaba ya vijana wenzake wa JKT, Alphonce Simbu anasema medali ya shaba aliyoipata kwenye mashindano ya riadha ya dunia ni chachu ya kuendelea kufanya vizuri na kutoa medali zaidi.
Na kwa sababu tuko kwenye chombo chenu ambao ni chombo salama kabisa, kwa tuna imani kwamba kwa ushirikiano wenu nyinyi wakubwa, kwa umoja wenu nyinyi, sisi vijana ambao mmetuchagua kuendeleza hivi vipaji ambao tuko navyo, tuna imani kubwa kwanza tutafika mbali zaidi.
Vijana hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa sasa wapo kambini kujiandaa na mashindano ya majeshi kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayoanza kutimua vumbi mapema mwezi ujao mjini Bujumbura.